TV.
Karibu tena ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha shipping. Tunaangalia ukweli kuhusu shipping. Katika vipindi vilivyopita tuliongea, cha kwanza kilikuwa kinahusu delivery order ni kitu gani, kinafaa kwa matumizi ya utoaji wa mizigo bandarini, ni kitu ambacho kimerasimishwa duniani au tu ni cha Tanzania peke yake. Lakini pia kipindi chetu cha pili tukaongea kuhusu tozo za delivery order. Leo tuna kipindi kingine tena ambacho kinahusu bill of lading. Katika utafiti wangu na katika kutembea hapa Tanzania katika hizo shughuli za shipping, nimeona kwamba kuna tatizo lingine ambalo lilileta kidogo mkanganyiko kuhusu bill of lading, inaitwa to order bill of lading. Siku za nyuma kidogo kulikuwa na mgongano kati ya mamlaka ya mapato TRA pamoja na mawakala wa meli pamoja pia na wenye meli wenyewe. Ilileta shida kubwa kidogo, lakini kwa sababu bado hatujajua mwelekeo wake ni nini na inawezekana tatizo likaendelea au tu ni kwa muda mfupi kuna uchunguzi unafanyika, basi leo ninataka niweze kusema na mimi kitaalamu to order bill of lading ni kitu gani na ni kwa nini kipo duniani. Sizungumzii Tanzania, ni dunia nzima inayotumia to order bill of lading ili kufacilitate biashara. Na nipende kusema kwamba kufahamu hii to order bill of lading ina umuhimu, kuna umuhimu kwa mwanafunzi anayesoma masomo ya shipping business au maritime studies, lakini pia ina umuhimu kwa mwalimu anayefundisha, lakini pia ina umuhimu kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika taasisi za serikali. Nikizungumzia habari za vitengo kama vitengo vya mapato hasa TRA, lakini pia itakuwa na msaada kwa upande wa regulators kama TASAC na pia na watu wengine. Niseme kwamba huu waraka wa to order bill of lading ni wa kimataifa, sio wa Tanzania tu, ni wa kimataifa. Kwa hiyo nisikilize vizuri, twende pamoja uone umuhimu wa to order bill of lading. Huu ni ukweli kuhusu shipping.
Nguhulla TV. Promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV.
Kabla sijaeleza kuhusu umuhimu wa to order bill of lading, kwanza nianze na kueleza bill of lading yenyewe. Sitaeleza kwa kirefu sana kwa sababu hilo ni somo linalojitegemea. Wakati fulani nimekuwa nikifundisha kwenye kampuni ambalo nilikuwa na provide mentorship katika shipping, kampuni la shipping. Tulikwenda karibu miezi 4 tunasoma tu bill of lading. Sasa nitaenda kwa kifupi kwanza kwa ajili tu ya vitu vya muhimu kuhusu to order bill of lading. Kabla ya kuzungumza kuhusu to order bill of lading, kwanza nitazungumzia bill of lading nyingine inayoitwa straight bill of lading. Bill of lading ni kitu gani? Ni waraka ambao mwenye meli anakuwa amempa shipper. Maana yake shipper au muuzaji wa mzigo, baada ya kuwa amekubaliana na mwenye mzigo kutoka bandari inakopakiliwa mzigo mpaka bandari ambako mzigo utapakuliwa, wakikubaliana, basi yule shipper au muuzaji anakuwa amechukua ule mzigo na kupeleka kwenye meli husika ambayo itasafirisha huo mzigo. Lakini pia ili mwenye meli aweze kukubali, mwenye meli aweze kuonyesha kwamba amepokea huo mzigo, basi huwa anatoa bill of lading. Bill of lading hiyo inakwenda kwa muuzaji, yani shipper. Kwa hiyo shipper atapewa bill of lading kwa mwenye meli kwamba amepakia mzigo kwenye meli hiyo. Kama tulivyosema vipindi vilivyopita kwamba bill of lading ina kazi tatu. Ya kwanza ni mkataba, yani evidence of contract of carriage, lakini pia ipo nyingine ambayo ni document of title, lakini kazi ya tatu ni receipt of goods, ni kama receipt ya mzigo. Kwa hiyo bill of lading inakuwa ina jina la muuzaji, Lakini pia bill of lading inakuwa na jina la mnunuzi ambaye anaitwa consignee. Lakini pia bill of lading inakuwa na jina la mwenye meli na jina la meli lenyewe, jina la meli lenyewe au agent, manake wakala wa meli kule ambako mzigo umepakiliwa, kwa sababu hao wote ni wadau katika hiyo bill of lading. Sasa basi, huyo shipper akipewa bill of lading anaipeleka wapi? Nazungumzia una gari lako umenunua Japani. Kule Japani kuna seller ambaye anakuuzia wewe, atapakia gari kwenye meli itakayoleta gari Dar es Salaam. Lakini pia atakachokifanya mwenye meli atampa shipper bill of lading. Shipper akipewa bill of lading ana uwezo wa kukaa nayo akaisarenda kwa mwenye meli, au ana uwezo wa kuichukua ile bill of lading akampelekea yule ambaye amenunua gari. Sasa utakapoona bill of lading imetaja jina la muuzaji, yani shipper, halafu likataja jina la mnunuzi moja kwa moja ambaye anaitwa consignee, bill of lading hiyo inaitwa straight bill of lading. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vema kwanza tuifahamu straight bill of lading kwanza, ndipo tuende tukaone to order bill of lading ina maana gani katika shipping. Wakati tunaendelea kujifunza katika hili somo huko mbele, utaona kwamba bill of lading ni document kabisa au ni waraka unao facilitate biashara. Biashara imekwenda vizuri kwa sababu ya bill of lading inavyotumika vizuri katika mchakato mzima wa shipping, mchakato mzima wa kusafirisha mizigo kutoka bandari kule ambako mizigo inapakiliwa na kule ambako mizigo inapakuliwa. Sasa to order bill of lading ni bill of lading ya aina gani? Imeleta tatizo kubwa kwamba hii to order bill of lading inabidi ifutwe Tanzania kwa sababu haifahamiki kwa nini inaitwa to order. Sasa twende pamoja ili unielewe vizuri, wewe mwanafunzi, wewe mfanyakazi katika vitengo mbalimbali vya serikali, lakini pia mfanyabiashara, maana wafanyabiashara wanafanya hivyo vitu kila wakati. Tunasema kwamba katika lengo la kufacilitate biashara duniani, wakati mwingine mtu anakuwa amenunua mzigo kwa hela nyingi sana, nyingi sana, na wakati unanunua huo mzigo humfahamu anayekuuzia, na anayekuuzia mzigo pia hamfahamu mnunuzi. Kwa hiyo utaona mara nyingi hizi biashara ni za kuaminiana tu. Unachukua mzigo wa ngano kutoka bandari moja inaitwa labda St. Petersburg kuja Tanzania, lakini anayekuuzia humfahamu. Umeingia kwenye internet, kwenye mtandao, ukaona kwamba kuna muuzaji kule St. Petersburg anaweza kukuzia ngano meli nzima, lakini pia muuzaji hakufahamu wewe. Sasa kinachofanyika ni nini? Kwamba mfanyabiashara, mfano nimewekea mfano, kama ananunua meli nzima labda ya ngano, anachokifanya anaweza akanunua mzigo huo kwa kutumia mkopo. Kinachofanyika ni nini? Kwamba mnunuzi wa mzigo mkubwa kama huo anaona ni risk, ni hasara kubwa sana, tena hajui kwamba hela yake itatumika kununua mzigo au itapotelea njiani. Anachokifanya, anaitumia benki yake. Benki yake itamdhamini katika kununua mzigo huo. Anaweza kuwa hana hela kwa wakati huo, anasubiri kwanza apate pesa, au anaweza kuwa ana hela lakini anaogopa riski nitakazozisema baadaye. Kwa hiyo mnunuaji au importer au buyer anakwenda kwa benki yake labda Dar es Salaam, kwamba mimi nataka kununua mzigo wangu kutoka St. Petersburg ambayo ni ngano ili ifike Tanzania. Akishafanya hivyo, benki itahitaji nyaraka za huyu mnunuaji Na anaponunua, anapotaka benki imdhamini kununua huo mzigo, tunasema ametumia methods of payment inayoitwa letter of credit. Kwa hiyo benki ya mnunuaji itawasiliana na benki ya muuzaji kule St. Petersburg kwa mfano. Halafu kule St. Petersburg ile benki na yenyewe pia itataka document kwamba benki ya Tanzania imemueleza ni nani ambaye atanunua huo mzigo, lakini je, muuzaji ni nani? Moja kwa moja kule St. Petersburg watawasiliana na muuzaji. Muuzaji na yeye akiconfirm kwamba kweli mimi namuuzia mzigo mtu fulani Tanzania, ndiyo nyaraka zitaanza kuzunguka hapo ndani. Zitazunguka hapo ndani za kuonyesha value ya mzigo ni kiasi gani, lakini pia kuna nyaraka zingine tunasema kuna hiyo ni invoice inaonyesha value kwamba mzigo huu ni wa thamani kiasi gani. Kwa hiyo kuna mawasiliano kati ya benki ya mnunuaji na benki ya muuzaji, lakini pia mawasiliano kati ya muuzaji na mnunuaji. Sasa haya mambo hayaendeshwi kienyeji, yanaendeshwa kitaaluma. Watu walikaa zamani wakafanya hayo mambo. Kuna rules zinaitwa Uniform Customs and Practice. Miaka iliyopita ilikuwa Uniform Customs and Practice au UCP 500, lakini sasa hivi imebadilika imekuwa UCP 600, maana kuna vitu wame update. Ukiingia kwenye mtandao ukasoma hiyo Uniform Customs and Practice au UCP 600, utaona article namba 20 imeeleza habari za bill of lading katika letters of credit. Kwa hiyo kinachofanyika ni kitu gani? Ni kwamba benki ya mnunuaji itakapowasiliana na benki ya muuzaji, nimetoa mfano St. Petersburg, ile benki ya kule ya St. Petersburg itakachofanya ni kumlipa yule muuzaji kule kule ambako mzigo umefanya nini, mzigo umenunuliwa. Yule muuzaji kule atapewa fedha yake, lakini ili apewe fedha yake anapaswa shipper au huyo muuzaji zile bill of lading baada ya kupewa na mwenye meli iliyotengenezwa na shipping line au tunasema shipping agent, wakala wa meli, badala akishampa shipper huyu au muuzaji, badala ya kusema atume kwa mnunuaji kama straight bill of lading ilivyo inaonyesha jina la shipper, jina la consignee moja kwa moja, maana jina la muuzaji na jina la mnunuaji. Kinachofanyika, badala ya kutuma kwa mnunuaji sasa, shipper au yule muuzaji anapeleka kwa benki, anapeleka kwa benki. Kwa hiyo benki ndio sasa itachukua ile bill of lading kwa wakati ule. Bill of lading itakwenda benki. Ikienda benki, bill of lading yenyewe inayokwenda kule benki inabidi iitwe clean shipped on board bill of lading. Tutakapoendelea na masomo haya baadaye utanielewa. Kwa hiyo ionyeshe kwamba kwanza clean bill of lading maana yake mzigo umepakiliwa bila matatizo, lakini shipped on board maana yake tayari upo kwenye meli. Hawataki kumpa yule muuzaji pesa, ile benki haiwezi kumpa pesa yule muuzaji kwa received for shipment bill of lading, yani bill of lading inayoonyesha kwamba mzigo upo lakini nategemea kupakiliwa. Hapana, wanataka bill of lading iliyogongwa na captain kabisa kwamba tayari mzigo umeshapakiliwa kwenye meli. Ndio ile benki kule St. Petersburg itakubali kumlipa pesa muuzaji wa mzigo kule kule St. Petersburg. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaona jinsi biashara inavyokwenda. Hii to order bill of lading imekuwa ikifahamika zaidi na watu wa shipping kwa sababu ni imebase zaidi kwenye maritime profession, lakini upande wa wenzetu wa benki wao kwenye commercial wamezama zaidi. Lakini kuna wakati tunatoka kukaa pamoja tuone watu wa benki, watu wa usafiri wa mizigo kwa njia ya meli wanavyoifahamu hii to order bill of lading na watu wa benki wanaofahamu commercial. Hiyo ni mikakati ambayo itafanywa baadaye, watu wa meli na watu wa benki wakae na kuona kuna fraud gani ambazo wanaweza kufanyiwa wasipokuwa makini. Kwa hiyo benki inachukua ile bill of lading Kwa nini inachukua bill of lading ile? Inachukua bill of lading ile ili kumnyima umiliki mzigo, kumnyima umiliki mwenye mzigo kwa wakati ule. Bill of lading ile inakaa benki, na benki ndio wanao instruct kwamba shipping agent au carrier aweze kutoa bill of lading ya aina gani ili waweze kumlipa yule shipper anayeuza mzigo. Kwa hiyo carrier amekuwa demanded na benki kwamba bill of lading atakayo issue kwa shipper ili benki iweze kuremit pesa, kupeleka pesa kwa muuzaji, lazima iitwe to order bill of lading. To order bill of lading maana yake ni benki waliofanya ordering ya huo mzigo kwa niaba ya mwenye mzigo mwenyewe. Kwa hiyo pale kwenye consignee itaitwa to order, sehemu nyingine wanamalizia to order of bank fulani, lakini chini yake wanaweka notify party. Notify party ndio consignee. Sasa to order bill of lading, naomba tusaidiane wa Tanzania na wote tunaofanya kazi katika vitengo vyote vinavyohusiana na bill of lading. To order bill of lading inafahamika na World Trade Organization, inafahamika na International Chambers of Commerce, lakini pia inafahamika na World Customs Organization, WCO. Kwa hiyo tunapokwenda na maswali ya kuhusu to order bill of lading, ni vyema pia tukaangalia wenzetu wanafanya kitu gani katika hizo organization tatu nilizosema. Na bill of lading hiyo benki wanataka iwe to order bill of lading kwa sababu inaruhusu transferability, yani inaruhusu benki kuwa na uwezo wa kuuza kwa mtu mwingine. Ile ni negotiable bill of lading, tunasema ni negotiability. Katika kazi zile tatu kwenye function ile moja ya document of title tulisema ndani inakuruhusu kuchukua mzigo, kwamba holder wa bill of lading anaweza kuclaim cargo from the port, lakini pia tukasema kwamba kuna negotiability, kwamba anaweza akauza mzigo kwa mtu yoyote, ndiyo maana ya to order. Lakini pia transferability, kwamba anaweza akahamisha umiliki kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Kwa hiyo benki ya St. Petersburg nimetolea mfano, ikiisha kuwa imepokea zile bill of lading ambazo ni to order bill of lading, ambazo ni clean shipped on board bill of lading, wanachokifanya inabidi sasa wasubiri malipo kutoka kwa benki ya mwenye mzigo, benki ya mnunuzi. Benki ya mnunuzi itakapopeleka pesa, au wakati mwingine benki ya mnunuzi inamdhamini tu, inachukua pesa inatuma kwa benki iliyo mdhamini au benki iliyomlipa pesa yule sela. Benki kwa mfano Dar es Salaam itakapokuwa imetuma pesa kwa benki ya St. Petersburg, kinachofanyika ni kwamba St. Petersburg watakachokifanya wataleta bill of lading kwa benki iliyopo Tanzania. Hiyo pia inawezekana kabisa kwamba St. Petersburg wakati document Tanzania, zikifika document zetu Tanzania, sasa benki ya Tanzania itakaa tena na zile nyaraka ambazo ni bill of lading mpaka mnunuzi wa mzigo alipe pesa benki. Akilipa pesa benki, benki ya Tanzania zile nyaraka itazikabidhi kwa mnunuzi wa mzigo. Kwa hiyo tayari hapo kwenye complete tunasema letter of credit cycle utaona hapo jinsi mzunguko unavyokwenda. Kwa hiyo dunia imekuwa na nguvu kubwa ya kupata hiyo business facilitation tunapoongelea viwanda au biashara na viwanda au enzi za viwanda. Kwa sasa hivi tunaongelea habari za matumizi ya to order bill of lading, kwa sababu huwezi ukanunua mzigo mkubwa Kwa kutumia straight bill of lading. Mafuta yananunuliwa kwa mamilioni ya pesa, hizo ngano kwa mamilioni ya pesa, na mitambo mikubwa kama bulldozer na vitu mbalimbali ni kwa letter of credit ambayo matumizi yake au mchakato mzima unaungana na to order bill of lading. Sasa ndugu mtazamaji, twende zaidi kidogo, tuzame tena kidogo. Kwa nini mwenye hela nyingi anapenda kutumia letters of credit? Kwa nini mwenye hela nyingi au mtu anayenunua mzigo wenye thamani kubwa, kwa nini hatumii straight bill of lading? Sababu ya kwanza tumeisema ni kwa sababu anayenunua mzigo anakuwa wakati mwingine hamfahamu muuzaji wa mzigo na hajui atafilisika saa ngapi. Hela zimeshakwenda, zikishakwenda inawezekana zikapotea njiani na mzigo hajapata. Hiyo ni matatizo. Lakini pia hata muuzaji na yeye anaogopa kupakia mzigo kwenye meli kwa sababu hamfahamu mnunuzi ni nani, kama atalipa. Kwa hiyo benki zimefanya kazi nzuri sana. Sasa basi, kesi mojawapo ambayo nitakwambia leo ambayo aliitoa importer fulani mkubwa Tanzania, hiyo ni case study. Wakati zile vurumai Tanzania za kwamba hatufahamu umuhimu wa bill of lading, alitoa sababu ya msingi kama ifuatayo, kwamba hata kama wakifahamiana kati ya mnunuzi na muuzaji, hata kama wanaaminiana kwamba muuzaji atampa mzigo mnunuaji na mnunuaji hatapoteza pesa zake, hata kama wanafahamiana, huwa wanafanya mambo yafuatayo. Wanachokifanya ni kwamba huyu mwenye pesa anaweza akapata hasara kubwa sana anapozituma hela nyingi nje ya Tanzania, kwa sababu hizo pesa angeweza kukaa nazo akifanyia biashara Tanzania ili aweze kuendelea kupata faida, ili na serikali iendelee kupata kodi zake. Kwa hiyo anapata hasara kubwa sana, kwa sababu unaweza ukachukua labda bilioni 3, bilioni 3 hizo ziende nje, yani ziweze kuwa nje ya matumizi kwa muda wa mwezi mmoja. Ni hasara kubwa sana kwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo ile pesa anachokifanya anapotumia letters of credit, wakati ile hela ya importer anaendelea kuitumia kwa mambo mengine. Mambo mengine anaendelea kutumia kufanya biashara, analipa kodi, anafanya vitu mbalimbali. Siku 4, inawezekana siku 4 kabla ya meli kufika, wakati mnunuaji wa mzigo amesha confirm kwamba tayari taarifa ya meli kuja anayo, captain anaendelea kutuma arrival status, wakala wa meli ameshapeleka manifest labda kwa TRA. Pale sasa anaweza akachukua pesa akalipa kwa benki yake iliyomdhamini. Baada ya hapo akapewa hizo nyaraka na akaendelea na shughuli yake kama kawaida. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo ingekaa mwezi mzima kwa supplier, na huyu aliyenunua mzigo hiyo pesa iko nje kabla mzigo kufika, hilo jambo ambalo lingempa hasara linarekebishwa kwa matumizi ya letters of credit ambayo ndani yake kunakuwa na hiyo to order bill of lading. Sasa wakala wa meli ana kazi kubwa katika transaction kama hizo. Wakala wa meli kazi yake kabla ya ku release delivery order ni kuangalia kwamba bill of lading inayokuja, je, ni ile ambayo ametegemea kuipata, inamhusu kweli principal wake. Lakini pia nyuma ya bill of lading kule ni kuangalia kama benki wameshapata pesa zake, kwa sababu benki wakishalipwa pesa zake labda hapa Tanzania, watagonga muhuri nyuma ya bill of lading, watakwambia release this cargo to consignee. Na last time niliongea matumizi ya delivery order kwamba zamani kabla delivery order kulikuwa na wizi mkubwa sana, watu walipata hasara kubwa sana kwa sababu bill of lading ilikuwa inatoka direct kwenda bandarini kuchukua mizigo. Kwa hiyo hata forgery inafanyika kwa bill of lading inayofanana fanana na ile ya to order, watu wanaiba mizigo. Lakini baada ya matumizi ya delivery order imesaidia kwa 100% kuzuia hilo tatizo kwa upande wa wakala wa meli. Kwa hiyo wewe mwanafunzi unaosoma masomo hayo sasa hivi ya shipping management au shipping business and whatever, inawezekana ukapata nafasi kwenda kufanya kazi kwa wakala wa meli siku moja, au na wewe unayefanya kazi, wakati mwingine watu wanafanya kwa uzoefu, umetoka tu kusoma business unaanza ku release delivery order, kutoa mzigo. Kwa hiyo umakini wako uangalie ni bill of lading aina gani. Kama ni to order bill of lading, hakikisha kwamba ina muhuri nyuma. Kama haina muhuri nyuma, jua kabisa kwamba hiyo bill of lading ina matatizo, inaweza kuwa imeibwa au imefanywa forgery. Wakati fulani nilifika kwenye mamlaka fulani nikaona wameambiwa kutoka Ulaya kwamba mizigo isimamishwe katika bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ina matatizo. Lakini hiyo mamlaka ikachukua zile bill of lading ikakaa nazo, ikamwambia mteja, lete bill of lading hizi kwanza, clearing agent lete bill of lading. Lakini ikawa ngumu kujua zina tatizo gani zile bill of lading, zina tatizo gani, kwa sababu kama mmiliki amekuja na bill of lading zake utamshtaki katika jambo lipi? Lakini wakati nilipo consulted nikamwambia hizo bill of lading hazijapita benki, zimepita sehemu nyingine ambayo si sehemu ya uhalali. Inawezekana mtu wa benki ameongea na mteja bila kujua, labda anamwambia kwamba chukua tu hiyo bill of lading kafanyie kazi, halafu baadaye ulete pesa. Inawezekana, lakini siwezi kwenda zaidi ya hapo. Solution ilipatikana nzuri, watu hao wakashikana mikono vizuri na biashara zikaenda vizuri. Lakini baada ya kusema hizi bill of lading hazijapita katika mkondo sahihi, inabidi zipite katika channel inayotakiwa. Kwa hiyo benki haikupata hasara na mwenye mzigo hakupata hasara. Sasa kuna mazingira gani ya kuwa na umakini katika hiyo document? Mengine tena, benki kama kwa bahati mbaya ikiwa tricked, ikapokea bill of lading ambayo inaonyesha kuwa ni shipped on board, lakini kumbe mzigo haujapakiliwa, ina maana benki itapata matatizo. Na ndio maana wanakuwa makini kuhakikisha kwamba kweli mzigo umepakiliwa kwanza, halafu ndio waweze kukubaliana kufanya transaction za malipo kwa shipper. Kwa hiyo katika hilo somo la to order bill of lading ni somo zito, somo zito, wala sio la kuongea kila mtu kwamba to order bill of lading haina umuhimu. Ni taaluma tu kama tunavyosema, ni weledi tu utatusaidia Watanzania. Ni Watanzania wangapi ambao, wafanyabiashara wangapi ambao wanatumia to order bill of lading na jinsi ambavyo imesaidia. Wakati fulani nilipigiwa simu kutoka London kwamba ni kweli Tanzania hamtaki to order bill of lading kutumika, kuna matatizo gani katika nchi yenu? Lakini tuliweza kuambia kwamba mimi personally nikasema subiri tu, kuna kitu kinachunguzwa, alafu baada ya hapo mambo yatakaa sawa, kwa sababu huwezi kuongea vibaya kwa ajili ya nchi yako. Wakati mwingine exception ya pili ya kuhusu to order bill of lading na kuirelease bill of lading, tunasema kwamba wakati mwingine inawezekana benki ya seller ikawa imesha release bill of lading, lakini hata baada ya mnunuzi kulipa hela benki, mnunuzi ameamua kulipa hela benki ile iliyomdhamini au iliyomkopesha au iliyomwandikia letters of credit, imeshamlipa, lakini movement ya bill of lading imechelewa mahali, imechelewa mahali ndani ya kwenye benki humo, bado inaendelea kuzunguka. Meli utaona imeshafika tayari na bill of lading haijafika labda Tanzania. Nimewekea mfano wa meli ya ngano.
Meli haijafika, bill of lading haijafika Tanzania kwa sababu ya transaction zilizo benki, lakini meli imeshafika tayari. Sasa ili kufacilitate business, kila siku nasema kwamba shipping is all about time. Time. Nasema mara nyingi kwamba kati ya vitu ambavyo inabidi uangalie muda wako. Labda tunaweza kusema kiroho tu, cha kwanza ni wewe ukikaa na Mungu wako, kwamba Mungu ndiye anayeangalia muda wako wa kuishi duniani. Lakini cha pili huwa napenda kusema daktari. Daktari akichelewa kutoa service kwa mgonjwa, hapo unapoteza uhai. Lakini kwangu mimi namba tatu, priority namba tatu katika use of time ni shipping, ambayo inaleta 90%, inatumia 90% ya mizigo inasafirishwa kwa njia ya meli. Kwa hiyo meli ikishafika lazima ishushe mizigo. Sasa meli imeshafika, inabidi kushusha mizigo, lakini bill of lading haijafika. Na sababu ni kwamba kwa sababu ya transaction za benki. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba receiver anakubaliana na supplier au na seller kwamba sasa kwa sababu mimi sijapata bill of lading, nitakachokifanya mzigo wangu nitautoa kwa letter of indemnity. Kwa hiyo receiver au consignee au mnunuaji anaandika hiyo letter of indemnity ambayo itakuwa inaeleza kwamba mimi ninachukua huo mzigo, lakini sitaweza kukuhold wewe ship owner responsible endapo mzigo utakuwa umefanya nini, nimedanganya au mzigo umekwenda kwa mtu asiyehusika. Mimi najigarantii kwamba ni mwenyewe mwenye mzigo, lakini pia sitakulaumu wewe kwa sababu ni mimi niliyesema mzigo huo nipokee kwa kutumia letter of indemnity au letter of guarantee badala ya original bill of lading. Na ndio maana tulikuwa tunasema kwamba matumizi ya kitu kingine zaidi ya bill of lading, zaidi ya delivery order katika shipping italeta matatizo makubwa sana Tanzania, kwa sababu tayari watu walishatoka huko. Sasa hivi dunia inakwenda mbio na mabadiliko yake ni makubwa mno. Dunia sasa hivi inafikiria jinsi ya kuwa na electronic bill of lading, electronic bill of lading ambayo itaweza kuruhusu vitu vyote mpaka electronic signature. Dunia inafikiria hivyo. Wakati nilipokuwa Uingereza Warwick University mwaka 2017, profesa mmoja aliniambia kwamba dunia inafikiria jinsi ya kutumia energy nyingine, nishati nyingine zaidi ya mafuta, kwa sababu itafika siku mafuta yataisha duniani, itapungua. Kwa hiyo wanafikiria kutumia solar system kuendesha meli. Lakini yuko mtu mmoja juzi, na yeye huwa anapenda kumtumia sana katika mentorship, na yeye ananimentor, anasema kwamba sasa hivi hii kampeni ya kutumia magari ambayo yanaendeshwa kwa njia ya umeme inaendelea kupanda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo matumizi ya magari yanayotumia umeme yanavyoendelea kuchukua kasi, tanker business itayumba kidogo. Meli za mafuta zitaanza kuyumba kidogo, kwa sababu na maana mafuta hayatahitajika duniani kwa muda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu magari yataendeshwa kutumia umeme. Kwa hiyo vivyo hivyo katika shipping, shipping inabadilika sana. Kwa hiyo nimeamua leo nitoe hili somo la to order bill of lading ili wewe mwanafunzi, wewe mwalimu, jua practically kabisa kwamba to order bill of lading, na wewe mfanyakazi labda wa mapato, idara ya mapato na sehemu mbalimbali, hivi vitu vinafahamika kabisa, ni marudio, lakini inawezekana ikaleta shida kwa wale ambao walisema haina umuhimu. Ni document ya dunia nzima, waraka wa dunia nzima. Tunapotoka kwenye kutransform minds za watu kutoka kwenye academic knowledge kwenda kwenye professional knowledge, tunatakiwa pia kufahamu umuhimu wa to order bill of lading. Biashara imekwenda vizuri kwa sababu ya document hiyo. Kwa hiyo sidhani kama yuko mtu anaweza kusema kwa confidence kwamba ataifuta hiyo bill of lading. Haiwezekani. Aliye demand to order bill of lading sio mwenye meli wala sio shipper, ila ni bank wenyewe wanataka to order bill of lading ili waweze kuwa na uhakika kwamba hela zao Watazipata. Utakapoona umeweza kununua mzigo wako moja kwa moja, shipper akakutumia wewe mnunuaji kwa jina lako, hiyo ni straight bill of lading. Lakini utakapoona bill of lading imetoka kwa shipper ikapelekwa benki, benki akamlipa shipper, halafu benki wakaweza kukaa na bill of lading, wakilipwa hela zao ndio wana release bill of lading kwa mwenye mzigo. Hiyo ni to order bill of lading ambayo imetokana na transaction za to order bill of lading. Ndugu mtazamaji, nimefika mwisho siku ya leo kwa kipindi hiki cha to order bill of lading. Naomba tena unifuatilie katika vipindi vinavyofuata. Lengo ni kwa ajili ya kupanua ufahamu wako. Nilisema wiki iliyopita kwamba kuna kitabu fulani nikipendacho kilisema kwamba nyakati za mwisho, nyakati kama hizi, dunia itajawa maarifa makubwa kabisa kama jinsi maji yanavyoifunika bahari. Karibu sana, subscribe, usisahau kucomment na kulike ili uweze kuendelea kupata vipindi vinavyofuata. Asante sana.
Nguhulla TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Nguhulla TV. Nguhulla TV,